Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, urisi.
Baba, mna siku 6 tu za kukaa kwenye ile nyumba, na unavotoa mguu tunaanza kuhesabu.
Ah, kumbe wewe na mjomba lenu moja, si ndivyo?
Hey. Sasa wewe, sasa kama ni mume wangu nalala naye, tunaachaje kuwa mwili mmoja? Yaani lake langu, langu lake. Alafu kwanza wewe kawaambia waliokuagiza sihitaji mkosi wa asubuhi. Sijui umenielewa? Kwenda.
Mimi naondoka, ila mfikishie taarifa kwamba mjomba wako alikuja.
Hebu toa kelele, fanya uende huko. Mjomba kwa ujomba gani ulionao wewe? Mtoto huna hata adabu. Mjomba, huu ni ukoo mataptap.
Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi.
Ndio, karibu sana Bwana Jacob.
Nashukuru mwenyekiti. Nilijaribu kupita pale ofisini nikakuta ofisi imefungwa, nikasema kwa sababu kwa mwenyekiti napafahamu, ngoja niende kwa mwenyekiti moja kwa moja.
Ni kweli nilikuwa sijafika ofisini kwa sababu nilipigiwa simu niende, kuna sehemu fulani kulikuwa na mauziano fulani ya kiwanja, umeshaona. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda kutiatia mihuri na signs, unaelewa tena. Karibu sana Bwana Jacob.
Kiukweli mwenyekiti, mimi nina matatizo makubwa sana, tena nina shida ambayo inanihusu pale nyumbani. Nadhani mjomba wangu Mgolozi unamtambua. Kiukweli mwenyekiti, shida yangu kubwa ambayo imenileta hapa ni kwamba mjomba Mgolozi amekuja pale nyumbani. Baada ya kuja akaitisha kikao na moja kwa moja akalenga kuzungumza na kutoa maagizo, kwa sababu kile kikao hakikuwa cha kusikilizana. Anachokidai yeye mjomba Mgolozi ni kwamba anahitaji ile nyumba, akidai kwamba ndio urithi wake yeye na sisi watoto haituhusu. Sasa alivyoleta zile taarifa, nilijaribu kumfuata kuzungumza naye mimi na yeye tu, kwa sababu sisi ni familia. Kwa hiyo nikaona vyema bora nimfuate mjomba, nijaribu kuzungumza naye kwamba kile kitu ambacho anakizungumza alikuwa akimaanisha au. Lakini baada ya kukutana naye, kiukweli mjomba amekuwa mbogo. Mjomba hashikiki, haeleweki, amekuwa mkali kama vile nimezua tafalani fulani hivi katika maisha yake. Najaribu kuzungumza na mjomba, mjomba, wewe ndio mtu ambaye umebakia peke yetu katika dunia hii. Sasa unakujeje tena unatuambia hii nyumba ni ya kwako na sisi haituhusu? Mwenyekiti, mjomba amewaka, na mbaya zaidi amesema ile nyumba ametogea siku 7 tu za kuishi pale, vinginevyo tu tumeshaondoka. Na nilivyojaribu kuzungumza naye zaidi, amekataa mpaka undugu mimi na yeye. Yaani anazungumza kwamba sisi sio ndugu zake, na ndio maana ile mali haituhusu. Mali ile ni ya marehemu dada yake na anatakiwa kulisi yeye. Sasa mimi nikaona hapana kwa kweli, kwa sababu serikali ipo. Kwa hiyo nikasema ngoja nimfikishie mwenyekiti hili tatizo, tuone tunaweza tukalitatuaje.
Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi.
Usimcheze chatu, oh chatu. Ah, kwa kweli wale wanaopenda mchicha leo kama hawatofurahi hawana siku nyingine ya kufurahia. Kuna mchicha kabisa ule, kila lazima damu iongezeke. Matunda matunda nimekamilika, japo kwenye ndizi kidogo leo pamekuwa sio viparachichi, chungwa, tikiti, vitu vimeenea. Washindwa wenyewe watu wa mtaa huu. Usimcheze chatu, chatu. Usimchukie chatu, oh chatu.
Odi odi.
Karibu.
Mambo vipi mjomba?
Safi, kwema.
Ndio.
Tupo.
Naomba nyanya za 500. Na chungu za 300 na kitunguu 200.
Kitunguu cha 200. Hichi hapa vipi bwana? Hujaja na kamfuko?
Mfuko ninako hapo.
Yapo sawa. Wateja kama wewe mnakuaga wachache. Nyanya za 500 umesema?
Ndio.
Bwana Jacobo, kwanza nikupe pole sana wewe pamoja na wadogo zako. Huyu jamaa anajielewa kweli?
Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi.
Ulishaona wapi au ulishawahi kusikia wapi kwamba yani dada mtu akifariki kaka mtu arithi nyumba, au kaka mtu akifariki dada mtu arithi nyumba ingali na watoto hapo? Hilo ni jambo linawezekana wapi? Hivi Mgorozi atakuwa amechanganyikiwa. Hiki anachokizungumza alikuwa anatania au alikuwa anamaanisha?
Mwenyekiti, yani mjomba sasa hivi tumekuwa kama vile paka na panya, hatuelewani. Kwa sababu nilijaribu kumfuata kama nilivyokuambia, lakini mjomba wangu mimi na yeye haziivi. Yaani kiufupi sasa hivi yeye na sisi vitu vitu tofauti.
Okay, naomba nikutoe hofu. Inabidi huyu mtu nimtafute, na sio wa kupigiwa simu, inabidi nimtafute ana kwa ana, aidha nikamcheki kule gengeni kwake au nyumbani kwake. Hili ni jambo nyeti kidogo, hatuwezi tukafanya nini, hatuwezi tukazungumza kwa njia ya simu. Umeona? Kishampata tu na wewe nitakupa taarifa uweze kuja pamoja na nini na wadogo zako. Alafu itapendeza zaidi kama kutakwepo na zile nyaraka za umiliki wa ile nyumba.
Mwenyekiti, yani kama ukizungumzia masuala ya nyaraka au hatimiliki, mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, hizo hatimiliki zipo ndani ya uwezo wangu, zipo nyumbani chini yangu. Lakini pia vile vile wazazi wetu kabla hawajafariki walituandika majina sisi wote watatu. Kwa hiyo ile nyumba na zile mali zote zipo chini yetu sisi. Kwa sababu unahitaji na hatimiliki ili iwe kigezo kikubwa sisi kumshinda mjomba. Mimi mwenyekiti nitazileta.
Basi nashukuru sana. Hili jambo utakuwa umelifikisha sehemu sahihi na sehemu salama pia kwa ajili ya mustakabali mzima wa kupata haki yenu. Umeshaona? Kwa hiyo ni watoe hofu au nikutoe hofu pia wewe na wadogo zako, ili swala tutalipambania.
Bwana mwenyekiti, mimi nikushukuru sana, nakushukuru sana.
Aya, hamna shida.
Nyanya chungu za 200.
Za 300. Kitunguu cha 200.
Sio unataka kuniibia? 500, 200, 700. Sawa sawa. Ah, tunachanganyikiwa kijana. Alafu mbona unaemea hapo mchana mchana huu unataka kwenda kupika mwenyewe?
Ndio mjomba. Kwani vipi?
Ameshangaa bwana, maana vijana kama wewe wenye umri huu wanakuwa wameshaoa. Wewe bado hujaoa, unasubiri nini?
Bado.
Aya, wewe umri huu hujaoa utakuwa mzima kweli wewe?
Mimi mzima mjomba, nimekamilika kabisa.
Okay, sawa. Wewe nenda kapike, lakini kijana, jitahidi uoe.
Ndio.
Maana yake mwanaume hawezi kukamilika bila kuwa na mke. Hata mimi unayeniona hapa nimemwacha uwaifu nyumbani. Mke wangu wife material, tunapendana, tunaendana kwa kila kitu. Ukija ukamuona mwanaume anakuambia usioe, mchunguze, atakuwa alishaharibika kabisa, huyo hana kila kitu. Mimi napenda nije kuhudumia wanawake wake za watu. Sasa mke wako anakuja anahemea hapa, sipendi kuona wanaume bwana mnahemea, tunakuwa tunadhalilishana. Sisi wanaume ni wakuuza, kama mimi nawauzieni wanawake, sawa? Sasa wewe kweli unakuja hapa, mimi sijapenda hiyo.
Sawa mjomba.
Okay.
Najitahidi.
Fanya hivyo uoe, fanya uoe kijana.
Sawa sawa. Sawa.
Basi hamna shida.
Shukrani mjomba.
Karibu tena.
Haya, asante.
Haya bwana. Ah, kijana mzuri kama huyu anaonekana ni shababi, hajaoa, ana shida gani huyu?
Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, urisi, urisi.
Kaka, vipi? Mbona unaonekana kama uko sawa?
Takuwaje sawa, angali mbaya wangu nimemkosa.
Ulienda kwa mjomba?
Ndio nilienda. Wewe unahisi haya maneno yanayoendelea hapa ni sahihi kwa kauli za mjomba anazoziongea?
Na kiufupi ana bahati.
Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi.
Vipi jamani?
Safi.
Mbona kama nyuso zenu zimekosa furaha kabisa? Kuna kitu ambacho nimekimisi hapa, nimekikosa hapa katikati, si ndio?
Ongea na kaka.
Kamala, nini shida?
Shida zipo. Tutakuwaje na nyuso za furaha ngali mbaya wangu nimemkosa?
Sijakuelewa. Unaposema mbaya wako umemkosa unamaanisha nini? Alafu pia mbaya wako ni nani ambao unamzungumzia hapa?
Namaanisha mjomba. Nimeenda kwa mjomba, bahati mbaya nimemkosa. Na endapo ningemkuta sijui ingetokea nini leo.
Kamala, unajua wewe siku zote umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana kukurupuka. Sasa hii tabia yako ya kukurupuka naomba usiingize kabisa katika hii mada, wala usiingize katika hii situation ambayo tupo nayo sasa hivi. Sitaki kuona unakurupuka katika jambo la msingi kama hili. Sijui unanielewa? Hii ni familia. Kila kitu kinatakiwa kiende kwa utaratibu. Sasa wewe ukiendeleza na hizo tabia zako za kukurupuka, kiukweli hii familia itateketea. Na mimi sitaki tufikie huko kabisa. Sijui kama unanielewa.
Kaka, hivyo unahisi mjomba anachokisema yuko sawa? Afu isitoshe, nimeenda kwa mjomba nimemkosa. Ila kauli aliyoiongea mjomba ndio kauli hiyo alionao shangazi. Eh? Na yeye bado anaongea kauli ile ile kwamba imebakiza siku 6. Hivyo unachukua ni sawa hiyo?
Kamala, naomba unielewe pia. Na pia naomba unisikilize kwa umakini. Sijui unanielewa? Mimi kama mkubwa wa familia, mimi nikiwa kama kaka kwenu, niacheni nifanye maamuzi yaliyokuwa na busara. Kwa sababu mimi siangalii katika upande mmoja. Mimi naangalia sisi sote ni familia. Wewe hatua ya kumuita mjomba ni adui yako, hicho ni kitu ambacho unakosea. Na ndio maana mimi kama mkubwa nimeamua kutumia busara nilipeleke hili jambo katika serikali. Hili jambo ambalo linaendelea katika hii nyumba nimeshalifikisha katika serikali. Sasa hivi mwenyekiti anayo taarifa yetu. Na wameniahidi tu vizuri kabisa, wamesema kwamba tutakapofuata utaratibu basi kila kitu kitaenda sawa.
Serikali. Kaka, usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Serikali haina msaada wote na wewe. Bali utapoteza tu muda wako. Sasa langu ni moja tu. Hili swala kaka inaonekana limekushinda. Hem, naomba uniachie nimalize mwenyewe.
Acha tu sababu ya urithi wetu ulioacha wazazi wetu kwenye huu ulimwengu. Mimi kaka wa wadogo zangu ni wale wadogo zangu, ila mjomba yetu tamaa inamumulu. Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi.
Oh.
Ah, Wangozi.
Bwana.
Kwema?
Kwema bwana, vipi?
Habari ya uzima?
Safi kabisa.
Safi aisee. Mbona hatuonani?
Kabisa. Ah, pilika pilika za hapa na pale ndugu yangu, unajua mihangaiko ya kutafuta shilingi bwana hii. Yaani ukikaa nayo yanakaa kabisa ndio upate chochote bwana. Si unajua familia inatuangalia.
Ah, sasa huu ulikuwa ni mguu wako. Nilikuwa nakuja gengeni kwako.
Ah, kiongozi. Hata simu wewe unashindwa kunipigia simu mimi wewe.
Kwa nini nikupigie simu? Kwa sababu nilikuwa na jambo fulani nyeti, nikaona ukupigia simu haitapendeza. Nikaona ni afadhali tuonane, wazungu anasema face to face. Umeshaona ili tuweze kuzungumza vizuri.
Sawa.
Umeona? Nilikuwa na ka jambo tu dogo. Kuna ka wito pale nilikuwa nakuhitaji ofisini siku ya kesho.
Okay. Sio tatizo, lakini bwana mwenyekiti, nikuombe kitu kimoja ndugu yangu. Mimi kwa kesho nitakuwa na dharura. Kuna sehemu naelekea kwenye masuala yangu haya ya kwenda kutafuta mboga mboga za biashara pale kibandani kwangu, nyanya nyanya hivi. Sasa na kama unavyojua kahera nilishatanguliza. Kwa nikuombe kitu kimoja bwana. Naomba kesho kutwa Mimi nifike pale tuyazungumze ya kuzungumzwa, lakini vipi, kuna tatizo?
Hamna, ni heri tu. Wala hata hakuna tatizo. Kwa kesho kutwa.
Kesho kutwa ni uhakika nitakuja.
Uhakika.
Lakini mwenyekiti, kuna nini kimejiri huko bwana? Kwema kabisa.
Kuna wema, hakuna jambo baya. Umeshaona nisingekuwa na wema. So unajua wale vijana wangu akina Skrubu, mapema tu ningekuwa nimesha.
Mwenyekiti bwana. Unajua umenifurahisha bwana.
Sijali.
Kiongozi.
Naam.
Utadumu kwenye hichi kiti wewe. Utadumu sana. Unatutumikia vizuri bwana.
Shukrani.
Sawa, mimi ngoja nifike nyumbani.
Okay.
Haya.
Tutaonana.
Sawa bwana.
Haya.
Hii serikali ingekuwa na viongozi wote kama hawa. Kiongozi anatoa taarifa na kwa nyumba kwa nyumba, door to door.
Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Hizi mali za wazazi wetu zimekuwa tatizo kwetu, sababu ya nyumba.
Halo. Nikasema vipi tena ndugu yangu bwana? Bwana si nimechelewa kupokea. Ulikuwa una usafi usafi hapo nyumbani. Haya bwana, hebu naomba tuachane nayo. Haya, nataka nikupe taarifa moja ya kuhusiana na mjomba wenu. Huyo huyo Mgolozi. Naam, nikawa nimempa taarifa ya kikao. Nikamwambia kwamba tukutane kesho. Lakini akawa ametoa uzuru kidogo, akasema kwamba akawa ameomba kesho kutwa. Mambo yake si unajua yale mambo ya gengeni, akasema kwamba kuna mzigo ameulipia, kwa hiyo anahitaji aufuatilie. Si unajua tena mkulima anaweza akauacha, akasema hiyo siku mzigo unaweza ukashinda, alafu mhusika hajaonekana, kwa hiyo mkulima akaamua kuupushi ule mzigo kuuuza. Sasa akasema ni lazima aende akauchukue. Kwa ndo iko hivyo. Kwa hiyo sasa hii nikawa nimemwambia kwamba tukutane, nikawa nimemkubalia tukutane hiyo kesho kutwa, nikamwambia saa 2 au amefika pale ofisini. Ndio, nikamwambia tu kuna mazungumzo tu ya muda mfupi, kuna jambo tunataka tuliweke sawa. Hilo ondoa shaka, hamna, hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo naomba tu usiwasahau wadogo zako. Njoo na usimsahau na Kamala ule mdogo wake ule mtata mtata.
Urisi, urisi,
Baba karibu.
Asante mama.
Ngoja nikuletee kiti.
Kiti achana nacho.
Kwema?
Kwema sio kwema, lakini najua mambo yatakaa sawa tu.
Yaani hata afadhali umewahi. Ungekuta mwenzio leo nimekufa.
Ningekuta umekufa. Nani wa kukuua mke wangu mimi? Na wakati nimekuacha hapa nyumbani hauumwi, haukohoi, hauna shida yoyote. Eh? Nani ambaye angeweza kukuua?
Huyo mjomba wako Kamala. Yaani kaja hapa kaanzisha timbwili, fujo, vita. Nashukuru Mungu nilivyokimbia ndani.
Hivi hao watoto wananitafuta nini mimi? Eh? Kamala alikuja kabisa hapa.
urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi.
Kuwa tatizo kwetu, sababu ya nyumba yetu, tugomane na mjomba wetu Mgorozi, mjomba wetu, kaka wa mama yetu, amekosa tautu, kageuka kama chatu, sababu ya urithi wetu ulioacha wazazi wetu kwenye huu ulimwengu. Mimi kaka wa wadogo zangu, ni wale wadogo zangu, ila mjomba yetu tamaa inamumulu. Urisi, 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 mjomba Mgorozi ana tamaa ya